Tena unakutana ndani ya michezo, mbele ya kamera si mwingine ni mchambuzi wetu LAUZINHO. Kuna mengi ya michezo ambayo ya kuzungumza sasa hivi. Kama unavyojua ni mwaka mpya na mambo mapya. Kuna mengi ambayo yalitokea mwaka 2022, lakini tunauanza vipi mwaka 2023? Tunaye LAUZINHO, lakini tutagusia pia kwenye safari ya FEISAL Salum Feitoto kwenye klabu yake mpya. Ameenda wapi FEISAL Salum na anafanya nini? Wengi wanatamani kufahamu. LAUZINHO, mambo vipi bro?
Bana safi kama kawaida.
Poa, kama kawaida.
Naona mwaka umepinduka, mwaka mwingine. Tunaanza na vitu vipya na mambo kama kawaida. Ndio.
Ile ya mwaka mpya.
Tunashukuru Mungu tu, kikubwa ni uhai, miaka ndo ile ile, ni kuomba Mungu tuna kujitahidi. Ndio.
Mwaka mpya tunauanza, matukio mengi yametokea mwaka 2022 ya kimichezo, tulishazungumza sana. Ukiangalia mwaka huu 2023, unataka soka letu la Tanzania tuanzie wapi kurekebisha sasa kwenye ligi yetu?
Katika huu mwaka mwingine uliopinduka, tunapaswa turekebishe sehemu nyingi sana, kwa sababu timu kidogo katika mzunguko wa kwanza zilionekana kwamba hali ya kusuasua, sielewi kwamba ulikuwa ni ugumu wa ratiba za kuingiliana hapa na hapa na pale, kwa sababu ratiba ilikuwa ni ngumu sana. Unakuta mtu ndani ya mwezi anacheza mechi 4 mechi 5, na kihali ya afya kiuchezaji, japokuwa rotation ipo kubwa, lakini kidogo kunaleta changamoto kidogo. Ukiangalia si timu zote zina uwezo wa kusafiri na ndege. Ukiangalia hizi timu zile kubwa kama timu tatu tuseme, timu kama Azam FC, Simba Sports Club, umeona, na Young Africa ni timu ambazo zina uwezo, zinajitegemea, zina uwezo wa kusafiri na ndege. Hata mechi ikiwa kesho wakasafiri leo, wakafanya mazoezi yao huku Dar es Salaam wakaenda. Lakini ukiangalia timu kama Mtibwa, timu kama EF, timu kama Namungo, umeona, timu kama Coastal, timu kama hii nini inaitwaje hizi Polisi Tanzania, unakuta ni timu ambayo hawana uwezo wa kupanda ndege. Kwa hiyo unakuta wametoka kucheza mechi usiku wa siku hiyo hiyo, wanasafiri, wana mechi nyingine labda Mtwara. Kwa hiyo ile kidogo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hata kwa upande mmoja au mwingine katika bodi yetu ya ligi waangalie ratiba zao. Japo sawa tunataka timu nini kwamba ratiba ziende mpera mpera, lakini pia si tuangalie pia, sababu wale wanaotumika wanaocheza ni binadamu. Ili ligi yetu ivutie hiyo na ushindani. Ushindani unapatikana vipi? Ushindani unapatikana kwamba pale timu zinapo relax na nini kuwa zina recover vizuri, hata zikiingia uwanjani ushindani unaonekana. So timu moja imepanda ndege ikija huku iko timamu, nyingine ina uchovu, unakuta pale unakuta mtu anapigwa 5, mtu anapigwa 6 kutokana na nini? Na ule utimamu haupo. Kwa hiyo kunachotakiwa ratiba zikiwa vizuri, mtu anapata siku 3 za kurecover. Kimpira kiuchezaji, mtu baada ya siku 2 siku 3 anacheza. Kwa hiyo hata kidogo tuweke hivyo, na hivyo wameweka hivyo wenzetu kule katika ratiba ya FIFA, kwa sababu ile ni developed country, ni nchi zilizoendelea. Nchi za wenzetu mtu anaenda anaweza kutumia treni ya umeme, mtu anaweza kutumia ndege, ndio maana wakaweka siku 2. Sisi ambao tunatumia miundombinu huko, infrastructure zetu ziko vibaya, tunatakiwa tuangalie na hapo magepo, tuwape hata timu siku 3 waweze kurecover ili wapate nini, ligi iwe na nini na ugumu.
Unahisi ni kitu gani ambacho kinatakiwa hasa kirekebishwe kwenye soka letu ambacho naamini kabisa mwaka ulioisha kilifeli na unaamini kabisa kilifelisha vitu vingi sana katika soka letu, sana sana kwenye ligi yetu?
La kwanza naanza kwa sababu kuna kimoja kidogo wamejirekebisha bodi ya ligi, kulikuwa kwenye upande wa viwanja. Naona sasa hivi kidogo wako makini na mambo ya upande wa viwanja, na kidogo sasa hivi hali ipo vizuri. Hata mechi zikienda zikicheza unaona kabisa timu inacheza mpira mzuri. Alafu kitu chengine kwenye upande wa marefari, pia bodi ya ligi iangalie sana. Timu zinalalamika sana, upendeleo uko mwingi, umeona? Timu zinalalamika sana, especially kuna timu zimefungiwa wachezaji wao kutokana na kuanzisha vurugu kutokana na marefa. Kukiangalia hususan ukirifaa katika mechi ya Coastal Union na Azam FC, dakika ziliongezwa, refari akaleta mambo ya ajabu sitofahamu, ikawa imeleta vurugu, umeona? Kwa hiyo vile kinamna moja au nyingine ligi yetu inaangaliwa na watu wengi na watu mbalimbali wanaangalia ligi yetu. Kwa hiyo wanapaswa kuwa train vizuri marefari wetu ili ligi yetu ipate ubora. Unaangalia, ukiangalia ligi za wenzetu ubora unakuja vipi? Marefari wako makini, ndio maana ile ligi inapata nini? Inapata kuvutia.
Ni hivyo tu vitu hivyo, na wazidi kujirekebisha.
Ukiambiwa utaje klabu bora mwaka 2022, utaitaja klabu gani ambayo imefanya vizuri kwenye ligi, lakini pia kwenye baadhi ya mambo ambayo umeona wewe, unataja klabu gani? Lakini pia unatajia na kocha bora wa mwaka 2022, unatajia na mchezaji bora kwako wa mwaka 2022, lakini pia hata na refari bora kwako, lakini hata kwenye uongozi bora katika hivyo ambao nimekutajia.
Nikianza kwenye upande wa klabu bora, klabu bora zipo nyingi ni bora, lakini kuna bora zaidi alafu kuna ule mwenye nafuu. Na ukiangalia kwa upande mmoja au mwingine, naweza nikataja timu mbili kwa upande wangu mimi na tatu nikaiofa. Kwa upande wangu mimi timu bora Simba Sports Club ni timu bora. Kivipi? Wamejitahidi katika mzunguko huu, katika mwaka ule mzunguko wameruhusu kufungwa mechi moja, lakini japo kulikuwa na draw, lakini pia walionyesha ushindani na kutokana kulikuwa na migogoro, lakini walipiga moyo konde na nini, wakaendelea na sasa hivi wana recover, mambo yanakuja vizuri. Second, Young Africa waliendeleza unbeaten yao, japo kuwa mambo mipango hakuwa vizuri na kidogo kikosi chao kilikuwa kipana zaidi, na pia ubora wao kwa uko mzuri, na pia wamefungwa mechi moja the same kama na Simba, ila wao hawakuruhusu draw nyingi. Ndio maana unakuta ziko nini, wako kwenye difference katika nini, katika point, umeona? Kwa hiyo ile pia nao pia naweza nikasema pia ni katika mwaka ulioisha ni club moja bora imejitahidi. Kitu chengine, club nyingine pia bora ni naweza nikasema pia ni klabu ya Azam FC ambayo baada ya kumfukuza kocha wakamwamini kocha mzawa akawapa matumaini, na pia sasa hivi wako kwenye top 3 ya ligi ya msimamo wa ligi kuu. Pia walijitahidi nao pia ubora wao waliukuza, waliangalia wapi kwenye makosa wakajitahidi. Na chengine cha kuongezea, klabu nyingine pia bora ni EF. Walikuwa kwenye duration mbaya, kwenye danger zone, wakukata tamaa, wakarecover, umeona, wakajitahidi, wakaweza kumfunga ambaye bingwa, wakamkatisha unbeaten yake. Huo ni ubora moja hapo, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni bingwa championship. Watu wanamdharau, lakini EF alikuwa ni bingwa nini wa championship, ambao nikimaanisha ligi daraja la kwanza. Yeye ndo alikuwa ni namba 1. Kwa hiyo akaonyesha ule unini uzoefu wake wa kule ushindani, kwa sababu soka la ligi daraja la kwanza lina ushindani mkubwa na lina ugumu. Akaweza kumpiga mkubwa ambaye ni Young Africa na kumstopisha unbeaten yake. Na pia sasa hivi wameshinda mechi, hata ile mechi na juzi wamecheza na Mtibwa wakashinda goli 3-1. Kwa hiyo kidogo kwangu mimi pia ni timu bora. Nikija kwenye upande wa mchezaji bora, mchezaji wangu bora naweza nikasema Clatous Chota Chama ni mchezaji kwa upande wangu mimi ni mchezaji bora, na mwingine naweza nikampa FEISAL Salum Feitoto kwa upande wa Young Africa. Na nikija kwenye upande wa klabu ya Azam FC, na kuna mtu mmoja anaitwa James Akaminko, naye pia ni mchezaji alionyesha kidogo katika soka letu la ushindani, kidogo alionyesha aina ya tofauti ya kiungo. Ni kiungo ambaye anajiamini, ni kiungo mgumu, na ni kiungo anaweza kukuonyesha vitu vile tofauti. Anaweza kukuonyesha tafu, anaweza kukuonyesha kuburudisha. Na FEISAL Salum alimsaidia timu, na ni kiungo ambaye anakuonyesha na anabadilisha matokeo, na kiungo ambaye anaonyesha anafunga. Clatous Chota Chama ni kiungo ambaye ana assist nyingi. Ukiangalia mpaka sasa hivi ana assist karibia 12 na magoli kadhaa, si chini ya 4 au 5. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeonyesha katika ligi yetu, ni mtu ambaye anaendelea kufanyaje kuonyesha ubora wake. Nikija katika kocha bora, naweza nikampa advantage kocha mzawa Juma Ramazan Mgunda. Ni kocha ambaye watu wengi hawakumwamini kutokana alitoka katika timu ya Coastal Union, na watu hawakumwamini kwa sababu amepewa timu kubwa, hawezi kufanyaje. Alionyesha katika kombe la klabu bingwa kwa sababu yeye ni mzawa, alafu alipewa timu ni kwa katika hatua ya qualification ya kufuzu, na akaonyesha, akashinda mechi zote akafuzu, sasa hivi kwa klabu bingwa. Kwa sababu Nasreddine Nabi hicho kitu kilimshinda, na yeye ni professional yule, na amecheza ile klabu bingwa, lakini ameambulia shirikisho. Kwa kwangu mimi kocha bora ni Juma Ramadhan Mgunda. Nikija kwa upande wa mareferees, referees kidogo naweza nikasema kwa kujitahidi kidogo kwa nani huyu Ramadhan Kayoko, kidogo ameonyesha unini uzoefu, japo kuwa ni sometimes kuna binadamu upo katika kazini, ajali kazini upo, lakini Ramadhan Kayoko kidogo pia Amejirekebisha yale makosa yake, kwa sababu mara kwanza kulikuwa kuna makosa yanajitokeza kidogo, amejirekebisha. Na mimi kwangu mimi ni referee pia ni bora, na pia mwingine ni nani, ni ile Arajiga yule Mohamed, sio anaitwa Mohamed Arajiga yule, pia kidogo alikuwa ni bora. Na kwa upande mwingine tena ni
Tumalizie kwenye uongozi bora wa vilabu hivi.
uongozi bora. Uongozi bora katika vilabu naweza nikasema pia nikaipa nini? Nikaipa Young Africa katika vilabu pia uongozi wamejitahidi timu yao kuwa na mshikamano, kuelewana, na kwa mpaka sasa unakuta wana nini, unity ipo, hakuna ule mambo wasikizano, kwa sababu Simba kidogo katika uongozi kulitaka sintofahamu katika management, ndio maana timu ilikuwa inasuasua benchi la ufundi, lakini kwa upande wa uongozi naweza nikaipa Young Africa.
Kwa upande wa uongozi unaweza ukaipa Dar es Salaam Young Africans.